Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze tu kwamba mapema hii leo tumepata taarifa kuhusiana na msiba mzito, na tunaweza kusema kwamba ni msiba mzito baada ya kuthibitishwa kwa kifo cha waziri wa zamani wa kilimo, wa chakula na kilimo Charles Keenja ambaye alifariki dunia siku ya Alhamisi Agasti 5 mwaka 2021. Wakati wanafamilia wakiwa bado wanatafakari, wakapigwa pia na mshangao baada ya kuelezwa kuwa mkewe amefariki dunia. Keenja na mkewe wote walikuwa wamelazwa kwenye hospitali ya Saifee jijini Dar es Salaam wakipatiwa matibabu. Awali taarifa ambazo zimeelezwa kutoka kwa mwanafamilia zimeeleza kuwa Keenja alitanguliwa kufariki kisha kufuatiwa na mkewe. Taarifa ambazo zimetolewa kutoka nyumbani kwa familia ya marehemu eneo la Mikocheni B, msemaji wa familia Bariki Keenja amesema vifo vya wazazi wao vimewashtua na kuwahuzunisha. Bana Bariki amesema baba alifariki asubuhi katika hospitali ya Saifee ambako alikuwa akipatiwa matibabu kwa wiki moja kutokana na tatizo la moyo ambalo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Kutokana na hali hiyo, alikuwa akipata maumivu ya kifua mara kwa mara. Amesema majira ya saa 12 jioni Bariki alipokea taarifa kutoka hospitalini hapo zikithibitisha kifo cha mama ambaye ni mke wa aliyekuwa waziri Keenja. Mama amefariki katika hospitali hiyo hiyo ya Saifee na imeelezwa kutoka kwa familia hiyo. Marehemu ameacha watoto 6, kati ya hao 4 wa kiume na 2 wa kike. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Elikunda TV kwamba Keenja ama Charles Keenja marehemu huyu kwa sasa amewahi kuwa waziri wa kilimo na chakula katika serikali ya awamu ya tatu ya hayati Benjamin Mkapa. Pia amewahi kuwa mbunge wa Ubungo katika kipindi cha mwaka 2000 hadi mwaka 2010, na kabla ya kuingia kwenye siasa mwaka 1996 Keenja alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya jiji la Dar es Salaam baada ya hayati Mkapa kuvunja uongozi wa jiji la Dar es Salaam, na ndipo jiji la Dar es Salaam lilianza kukua kwa kasi hasa kwenye ujenzi wa miundombinu na mengineyo. Kwa hiyo waziri marehemu Charles Keenja atakumbukwa sana haswa wakati akiwa waziri wa kilimo na chakula na mchango wake katika siasa, lakini pia katika uongozi. Elikunda TV inatoa pole kwa familia zote, lakini nitakupa taarifa zaidi kwa chochote kitakachojiri kwa wakati wote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.